Na mtazamaji wa Kicora Media, tumetia kambi hapa katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Lengo na madhumuni ni kujuza kile ambacho kinachoendelea katika dimba hili na hali ilivyo. Ni mashabiki wa timu ya Mashujaa lakini pia na mashabiki wa Young Africans wakiendelea kuingia hapa katika dimba hili. Bado ni shamra shamra za nje hapa, yani kila mtu akionyesha kile ambacho anachoamini kuelekea mechi ya baadaye dhidi ya Young Africans wakiingia dimbani dhidi ya Mashujaa. Ila kuna baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo hapa wananufaika kwa namna moja au nyingine, hapa wakiuza maji, mikate na mambo mengine pia. Kwa hiyo hapa ni furaha bulbul ambayo inaendelea hapa nje, ila muda mchache kuelekea sasa majira ya saa 10 kamili za jioni ni kipute Mashujaa Football Club atakuwa akialika Young Africans katika dimba hili hili la CCM Lake Tanganyika. Lakini pia maoni ya wadau ni mengi, hasa kwa namna ambavyo wanavyoamini kwamba mchezo umekuwa ni mgumu sana, ambapo wanapokuwa wanakutanisha Young Africans dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo wanatamani kuona ni kipi ambacho kitakachoweza kujiri kwenye uwanja baadaye hapo Mashujaa akiwa nyumbani mkoani Kigoma hapa, Young Africans atafanya nini? Basi ni swali la kujiuliza. Kama hapo hujafika, basi ukiwa maeneo ya Kigoma hapa, basi pata tiketi yako mapema kabisa uweze kufika katika dimba hili la CCM Lake Tanganyika. Ni shamra shamra, mashabiki mbalimbali wametoka kwenye mikoa tofauti tofauti, Dar es Salaam, Dodoma, Tabora, Kigoma hapa hapa. Kwa hiyo wengi wanatamani kuona furaha ambayo iliyopo hapa, na kama ambavyo unavyoona hapo ni mwonekano wa nje wa dimba la CCM Lake Tanganyika ambalo linapatikana hapa hapa mkoani Kigoma. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinachoendelea katika dimba hili la CCM Lake Tanganyika nje hapa kabla tujaelekea ndani ya dimba. Mimi jina langu ni Herbert Charles wa Kicora Media.